Binadamu ana hatua tatu katika maisha yake. Ya kwanza kuzaliwa, ya pili kuishi, ya tatu kufa. Nadhani unanielewa.
Unamaanisha nini? Naomba unifafanulie, mimi sijakuelewa.
Usiniambie kuwa ninachokiongea ukielewi. Unatambua kuwa mimi kwenye mipango yangu huwaga sipendagi kufelishwa. Namaanisha kuwa kwenye hivi nilivyozungumza utachagua kitu kimoja, na sio kitu kimoja kati ya viwili, kuishi ama kufa.
Lakini alikuwa kosa langu.
Mimi sitaki kufahamu kama ilikuwa kosa la nani, na sijaja hapa kuzungumzia makosa ya mtu. Mimi nadhani umenielewa. Jiandae kwa hayo mambo mawili, kufa au kuishi. Naondoka.
Kaka, mbona umekuwa ni mtu mwenye mawazo sana? Vipi kakaangu? Eh? Kaka,
Nasma, nilikuahidi nitakuwa na wewe muda wote, lakini ahadi yangu naona inaenda kuvunjika. Nilitamani niwe na wewe muda wote. Nisamehe mdogo wangu, naomba ujiandae.
nijiandae. Sijakuelewa kaka.
Nasma, naomba ujiandae kwa safari, na sidhani kama tutaonana tena mimi na wewe.
Kaka, sijakuelewa unamaanisha nini? Eh?
Sikiza mdogo wangu, mimi nafanya yote haya kwa ajili yako, napambana na yote kwa ajili yako mdogo wangu. Mimi sihitaji nikupoteze, lakini naomba ujiandae kwa safari, sina chaguo.
Kaka.
Yaani mume wangu toka niolewe na wewe sije kukuona katika hali kama hii. Hiki nini sasa? Hiki nini? Usi ushirikina mume wangu. Ha? Hivi unajielewa wewe ni nani katika hiki kijiji? Na mambo unayofanya uendani nayo kabisa yani. Mbona unanitia aibu?
Kwa hiyo hao watu ndio walokuoa wewe? Eh? Hao watu unaoogopa ndio walokuoa humu ndani? Naomba unisikilize. Mimi kila kitu ninachokifanya kina manufaa kwenye maisha yangu, na sifanyi kitu kwa kumwangalia nani ananiangalia au nani ananifuatilia. Mimi nimekuoa wewe humu ndani uje kuishi na mimi kama mke na mume, sio ufuatilie kitu mimi ninachokifanya. Kama unaona hichi ninachokifanya wewe uendani nacho, basi kaa hivyo hivyo. Na huu mdomo wako huu mdomo wako utakuponza.
Lakini mume wangu, mimi ni mkeo na nina haki ya kukuelekeza nikikuona unapotea. Alafu vile vile utambue hapa kijijini wewe ni nani.
Sasa watu wanakuja na kukuta hali kama hiyo. Unajengea picha gani watu? Mimi najisikia vibaya hata ndugu zangu wakija kukuta kama hivyo. Sasa si aibu hiyo? Nini hiyo kama sio ushirikina huo?
Hao watu ndio wanakulisha wewe? Eh? Hao watu ndio wanakuoa? Unataka talaka yako, si ndio? Unataka talaka yako?
Hapana.
Sasa basi, kama upo hapa kwangu, acha niendelee kufanya mambo yangu. Na narudia tena, huo mdomo wako utakuponza. Mangala, una mpango gani? Na hali ya kuwa tumeshakubaliana. Mbona sikuelewi? Naona kama jambo nalikwepa kwepa.
Visiga, mimi sidhani kama kuna shida katika hili.
Shida ipo. Hili jambo limeshaandaliwa na wewe mwenyewe ulikubali. Na natakiwa utambue kitu kimoja. Huu mpango ni lazima utimie. Kama akishindwa kwenda dada yako, basi utaenda wewe.
Visiga, haya sio makubaliano yetu, lakini Visiga, mbona mpango uko hivi?
Mangala, nimekwambia huu mpango umeshaandaliwa na kwa sasa hakuna muda wa kupoteza. Kama atashindwa kwenda dada yako, ni lazima uende wewe. Na unatakiwa kumbuka kitu kimoja. Hii safari haitakiwi kuaga. Na maanisha kuwa usimuage mtu yoyote.
Visiga, kikao akikuamua haya maamuzi, hili jambo linawezekanaje?
Hii ndio imeshakuwa. Na nadhani wewe mwenyewe unatambua. Hili jambo likishaandaliwa halitakiwi lipoteze muda.
Hivi mume wangu, kuna kitu gani kinachoendelea na Mangala?
Wewe mwanamke, hivi nikwambie nini? Au unanitafuta nini hasa? Eh? Nilishakukataza kufuatilia mambo yangu. Mimi nimekuoa humu ndani, kazi yako ni kunihudumia mimi tu na sio kufuatilia mambo ninayoyafanya.
Alafu kingine, pale sebuleni waga unaongea na nani? Kwa sababu unakuwa unaongea peke yako, alafu nikitoka hamna mtu. Kuna nini hapa kinaendelea ambacho mimi sikijui?
Unataka kujua nini? Unataka kujua nini? Naomba unisikilize. Mimi naona umeshayatafuta. Sasa kilichobaki ni kuyapata. Sasa utayapata. Na nikwambie kitu kimoja. Ukifungua mdomo wako mara ya tatu, nitaufunga.
Kwa hiyo ni mume wangu, hata kama ukiona kosa nisikuulize, si ndio?
Kelele!
Nimechoka.
Karibu ndugu yangu. Haya, asante, naona naandaa hapo maandalizi.
Wewe bwana kwa viazi. Maana utafikiri vile kaambiwa kila viazi kuna kitu unaongeza mwilini. Wewe acha tu. Haki ya Mungu umenitupa.
Bize dadangu. Unajua ukiamka asubuhi kazi nyingi, mara umefanya hiki umefanya hiki, unashangaa jua hilo lishaondoka.
Ubize gani? Haya bwana, mimi nashukuru tu kwa kuja kunitambua hali ndugu yangu, hayo mengine tumwachie mwenyewe. Raya, hivi unajua siku zote ndege wanaofanana huwaga wanaruka pamoja? Na uwezi ukawa sio mvuta bangi ukaolewa na mvuta bangi au ukatembea na mvuta bangi. Inakuwaga ni ngumu sana.
Hivi unajua dada, unapenda sana kuongea kwa mafumbo. Sijakuelewa unamaanisha nini hapo.
Utaelewa tu ila utachelewa. Unajua nikwambie kitu? Yaani mimi naumia kichwa sana. Sana tu mdogo wangu. Juu ya Visiga na mwenzie Mangala. Yaani siwaelewi na hata nikiwatafakari siwapatii majibu juu ya safari yao ya kwenda kuzimu. Mimi sijui wanachokitafuta ni kitu gani au wanaenda kufanya nini. Unajua naumia.
Yaani dadangu, kama hilo swala la mumeo na mume wangu mimi, hilo swala linaniumiza sana kichwa na mimi. Yaani napagawa mpaka sasa hivi nachanganyikiwa. Yaani mume wangu kacharuka kacharuka kisawa sawa. Muda wote amevaa makaniki, amevaa manguo mekundu, mara ameshika mibuyu. Yaani ananichanganya. Yaani laiti kama toka mwanzo ningejua ana tabia kama hizi, nisingeolewa na huyu mwanaume. Yaani ana tabia za ovyo mpaka najisikia aibu dada. Unajua najisikia aibu?
Unajua nikwambie kitu mdogo wangu. Yaani kama mumeo hapaswi kabisa kuwa na mambo ya maovu, kwa sababu yeye ni mfano wa kuigwa hapa kijijini. Na isitoshe ni shehe mkubwa. Sasa anavyofanya vile, yani kiukweli anajitolea maana na maadili anayapoteza. Ilibidi yeye awe mfano wa kuigwa.
Yaani dada na changamoto. Hivyo juzi nimetoka kumpigia simu mama, nimemuelekeza. Amekataa kata kata, anasema sio kweli. Na kwa wazifa alokuwa nao na mambo kama haya, mtu ukimwambia hawezi kukukubalia hivi hivi kirahisi. Ila nimechoka na kunakoelekea ndoa inaenda kunishinda.
Lakini mimi nikwambie kitu. Unajua mama yako imekuwa ngumu sana kuamini hivyo vitu, kwa sababu Waswahili wanasema kitanda usichokilalia huwezi kuwajua kunguni wake.
Sasa hivi shemeji.
Salama.
Shemeji, samahani, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi shemeji, kuna kitu gani kinachoendelea na mume wangu? Kwa sababu sasa hivi mume wangu simuelewi, yani amebadilika kabisa. Mara anavaa minguo mekundu, mara minguo meusi, mara anabeba mibuyu, sijui midude dude gani, mimi simuelewi.
Kwani yeye mwenyewe umemuuliza anasemaje?
Mimi nikimuuliza ananiambia mimi na Mangala msituingilie, kuna vitu vyetu ambavyo wenyewe tunafanya, msituingilie. Sasa mimi nashindwa kuelewa pa katikati kuna nini?
Kama anavaa vitambaa vyekundu, anavaa vitambaa vyeusi, wewe achana naye. Upaswi kuliingilia hili jambo hata kidogo. Tena ikiwezekana kaa mbali nalo. Kulifuatilia hili jambo ni sawa sana kuchungulia kaburi. Shemeji, hakuna mtu ambaye anatamani kufa. Kama kuna chochote utakuwa umejifunza katika hili, basi haya maneno yangu nafikiri utakuwa umenielewa.
Lakini shemeji, mimi yule ni mume wangu na anapokosea nina haki ya kumuelekeza. Lakini sasa unapomuelekeza majibu anayonipa, yani mpaka najisikia vibaya sana.
Hii dunia imebeba vitu vingi sana. Kama unacho ambacho utajifunza kwa haya niliyokuambia, nafikiri utakuwa umenielewa. Narudia tena, achana kuyafuatilia mambo ya mume wako.
Mume wangu, mtu anapokuambia jambo basi jaribu kumuelewa hata kwa uchache tu. Mimi naona hili jambo halina faida sana kwako. Ulipofanya hapa panatosha. Hebu jaribu kuachana nalo basi.
Mke wangu, naomba unisamehe. Maji yakishamwagika hayazoleki tena. Siwezi kutoka katika hili jambo kwa namna yoyote ile, siwezi kukwepa. Hakuna mlango wa kutokea hapa.
Hivi unatambua kwamba vita ya upanga huisha kwa ncha ya upanga? Unalijua hilo?
Siwezi kukubali damu yangu iteketee. Nitafanya lolote lile kuiacha damu yangu iteketee ni uongo.
Sasa mimi labda nikuulize kitu. Mdogo wako unamweka fungu gani? Uone kama unampalia makaa? Hebu jaribu basi kuachana na haya mambo. Kwani kuna ulazima?
Mume wangu, kuna kitu nataka tuongee mimi na wewe, ila naomba unisikilize vizuri. Hivi mume wangu, haya mambo yanayoendelea kati yako wewe, hii unayoifanya wewe mume wangu, hii ni shiriki. Hivi mume wangu, kesho na kesho kutwa wewe umepata umauti, unaenda kujibu nini mbele yake? Alafu isitoshe wewe hapa kijijini ni mtu mkubwa, watu wengi wanakuamini mume wangu. Kwa nini usibadilike?
Mke wangu, mimi ninachokifanya ni mila na desturi. Hizi ni mila zetu. Hilo swala la mimi ushehe, sijui kuswalisha, sijui nini, watu wa kijijini, hilo swala halihusiani na mila zangu. Kitendo ninachokifanya mimi, ninafuata mila. Na hizi mila nimekuta tangu enzi za mababu zangu. Walikuwa wanafanya hizi mila. Sasa wewe leo hii uje useme sijui hapa kijijini nani sijui atanifikiriaje? Hao ndio wanakulisha? Hao ndio wanakuoa? Hivyo mwanamke, mimi nizungumze na nini unielewe? Unaacha kufanya vitu vinavyokuhusu humu ndani, kujua mume wako nimekula nini, nimelalaje, nimeoga nini. Mimi watu wa kijijini sijui na nini. Wewe nakuhusu nini? Eh?
Lakini mume wangu, hivi unajua unaofanya ni ushirikina? Kuna dini gani ambayo imeruhusu mambo kama haya? Eh?
Mimi sifanyi kwa ajili ya dini. Msikitini nitaenda, nitawaswalisha, na dua nitawapa, lakini jambo ninalolifanya mimi ni mila na desturi. Hivi unanielewa wewe? Kila siku nakwambia fanya kitu kilichokuleta humu ndani. Usifuatilie mimi nafanya nini. Wewe hujui mimi na Mangala tuna mpango gani? Na usikifuatilie. Nitakupa talaka mchana kweupe. Unanielewa?
Kwa hiyo mume wangu nataka uandike talaka kwa sababu ya mimi kukuelekeza, si ndio?
Ndio.
Ina maana mimi wewe nisikuelekeze hata nikikuona unapotea.
Nani? Kelele! Acha nipotee. Mangala, naona umechagua wewe nafasi hii. Ukaona ni bora uende wewe kuliko aende mdogo wako. Sasa basi, hakuna muda wa kupoteza. Ila kaa ukijua unapokwenda huko, ukishindwa kufanikisha hili jambo, jiandae na kifo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam mdogo wangu, onekani.
Mambo mengi. Dada, afadhali hata nimekuona. Mwenzio nina shida.
Shida gani hiyo unayoniambia njiani? Ina maana wewe unashindwa kuja nyumbani kwangu?
Sijapata tu muda. Ningepata ningekuja. Ndio hivyo dada, nina shida. Ni siku ya tatu leo kakaangu haonekani nyumbani. Na sijui yuko wapi.
Siku ya tatu. Hizo taarifa mbona ngeni kwangu?
Ndio hivyo, yani tumemtafuta na hatuna tumaini la kumpata, hata sijui unafanyaje hapa.
Ila mimi nahisi matatizo ndo yanaanza sasa hivi. Kwa sababu kuna mishe fulani alikuwa anaongea na mume wangu. Sasa hofu yangu isijekuwa labda ndo anafuatilia hiyo mishe au vipi. Ila subiri nitakusaidia mdogo wangu, usijali.
Ni mishe gani hiyo?
Mimi mwenyewe sielewi. Ila nimekuambia nitakusaidia.
Siri, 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 siri.
Mume wangu, ulipofikia sasa pametosha. Hivi unaweza ukaniambia rafiki yako Mangala yupo wapi? Na ufanye umrudishe.
Mke wangu, hivi unajua nimeshakuchoka? Unajua kuwa nimeshachoka? Unajua kuwa nakuchoka?
Nasema nakuchoka kwa sababu wewe umezidi. Eh? Nimeshakwambia vitu mimi ninavyovifanya mke wangu, achana navyo, kwa sababu mimi wewe nimekuoa tu mke wangu. Kwa nini unapenda kufuatilia? Sawa, si unataka kujua Mangala alipo? Mangala amekwenda kwenye safari yetu ya siri ya kuzimu.
Siri ya kuzimu?
Ndio. Mangala nimemtuma kufuatilia siri ya kuzimu, na sio nimemtuma, huu ni mpango wetu, na akishindwa kukamilisha hili jambo, basi atapoteza maisha.
Mume wangu ulipofikia sasa pametosha. Inavyoelekea hata mimi unaweza ukaniua wewe. Ushakuwa sio kiumbe wa kawaida wewe.
Kuona niona mimi simba, si ndio? Sasa nisikilize kwa makini. Ukitaka kuishi kwa amani, siri ya hii nyumba zibaki kwenye kifua chako. Ukitoa siri yoyote, basi hata wewe utapoteza maisha.
Nasma, unaogopa nini? Unajifanya unajua kutafuta msaada, si ndio? Ile kazi kakako ni lazima kakamilishe, na ile safari ulitakiwa uende wewe, ila kwa sababu ana uchungu na damu yake ameamua kujitoa sadaka. Sasa basi ni lazima akakamilishe mpango wangu. Ole wake akashindwe, atapoteza maisha. Na wewe nisisikie umemwambia mtu yoyote. Huo mdomo wako nitaufunga.
Nilikwambiaje kuhusu hichi chumba?
Hapana mume wangu, kuna vitu vya ajabu humu nilikuwa navisikia.
Hivyo vitu vya ajabu vinakuhusu? Eh? Si nilikwambia usifungue hichi chumba?
Kwani mume wangu umeweka nini humu?
Unaonekana unapenda kufuatilia vitu vya watu, si ndio?
Laya, yaani mimi sijui nianzie wapi, sijui nimalizie wapi. Lakini kiukweli yani nina matatizo ndugu yako. Mume wangu ana siku ya tatu hajaonekana nyumbani. Na mara ya mwisho anatoka aliniambia anakuja huku. Sasa kila nikisubiri naona kimya. Nikasema hapana, hebu niende kwa ndugu yangu nikaulize, saa ingine kuna kitu ambacho yeye anakifahamu au mume wake. Sasa nataka kujua kitu kimoja. Mume wangu huku alifika, na kama alifika aliondoka na shemeji ama la?
Dada, mimi huku shemeji sijamuona. Na haya mambo sasa hivi mimi naona kama ananichanganya. Unajua sasa hivi mimi mume wangu simuelewi. Na hivi vitu ninavyoviona ndani kwangu, yani nazidi kupagawa unavyoniambia hivyo. Sielewi kuna nini hapa kinachoendelea.
Sasa kama hapa hajafika atakuwa ameenda wapi? Na natambua fika kabisa rafiki yake mkubwa kabisa ni mume wako. Sasa unavyoniambia hivyo unazidi kunivuruga mdogo wangu.
Dadangu mimi na unajua mimi na wewe jinsi tunavyoishi. Kama kungekuwa kuna kitu chochote ambacho mimi nakifahamu, lazima mimi ningekwambia. Kwa sababu haya mambo mimi mwenyewe yananiumiza kichwa. Si nilikuja nyumbani kwako dada kuja kuelezea. Lakini mume wangu sasa hivi amebadilika, ana vitu vya ajabu, ana mambo ya ajabu. Wewe huwezi kuamini. Hii nyumba hii naiona chungu.
Lakini sio kawaida yake unajua. Hana kawaida ya kutoka bila kurudi nyumbani kwake. Yaani ndo nachanganyikiwa kabisa. Ina maana kwa hiyo shemeji hayupo na yeye ama?
Subiri nikuhadisie ilivyokuwa.
Nilikwambiaje kuhusu hichi chumba?
Hapana mume wangu, kuna vitu vya ajabu humo nilikuwa navisikia.
Hivyo vitu vya ajabu vinakuhusu? Eh? Si nilikwambia usifungue hichi chumba?
Kwani mume wangu umeweka nini humu?
Unaonekana unapenda kufuatilia vitu vya watu, si ndio?
Basi ndio hivyo dada yangu. Yaani hapa nilipo nimepagawa, tena nimepagawa kweli kweli. Na sielewi mimi nifanye nini au niende wapi nikapate msaada juu ya hili swala.
Lakini mimi hapo nilikuwa na wazo ndugu yangu. Kwa sababu hawa waliopotea ni watu. Unaonaje tukaenda kwa mwenyekiti kutoa taarifa? Inawezekana yeye akatusaidia au tukapata njia.
Dada, hapo mimi sikushauri kwa mwenyekiti. Sasa mambo haya na mambo ya mwenyekiti yanahusiana na nini?
Lakini hawa ni watu unajua.
Mimi naona tusubiri subiri kwanza siku mbili hizi. Kama tukiona hali bado inaendelea itabidi kweli tuende kwa mwenyekiti.
Shemeji, yani imekuwa afadhali hata tumeonana. Maana huu mguu unauona umetoka nyumbani kwako. Shemeji, mimi nina shida. Na siku ya tatu mume wangu hayupo nyumbani. Sasa nikasema bora nije kwako. Inawezekana labda kuna vitu ambavyo wewe unavifahamu kutoka kwa mume wangu. Naomba unisaidie katika hilo shemeji yangu.
Sasa mume wako kapotea nyumbani, mume wako haonekani. Haya, unakuja kuniambia mimi ndo nani? Polisi mimi? Mimi serikali ya mtaa? Mimi ndo mwenyekiti?
Shemeji, ukisema hivyo utakuwa unanikosea. Yule ni rafiki yako, tena zaidi ya rafiki. Sasa mimi nimekosea wapi kukuuliza shemeji yangu?
Mimi swala mume wako sijui. Unakuja kunifuata mimi, oh, sijui shemeji, mume wangu kapotea. Mimi mume wako natembea naye? Nimemtia humu kwenye mfuko wa kanzu? Eh? Hivi akili yako inafikiria kweli wewe? Mumeo kapotea, kaeni na ndugu zako, mjue mnamtafutia wapi. Nendeni sehemu husika. Polisi kupo huko. Eh? Unakuja mimi shemeji, mume wangu kapotea, sijui ni na nini. Nisikilize. Swala la kupotea kwa mume wako mimi sijui. Mambo gani tunaleteana kuharibiana siku haya?
Lakini shemeji unanikosea. Yule ni rafiki yako. Sasa mimi kuja kukuambia mimi nimekosea wapi? Kosa langu liko wapi shemeji yangu?
Kwa hiyo kama mimi rafiki yake nimemficha uvunguni. Ah, nenda nyumbani, yupo uvunguni nimemweka. Mbona unapenda kuharibiana siku nyinyi? Eh? Mume wako kapotea, nendeni mkatafute huko. Tuheshimiane. Narudia tena, tuheshimiane. Swala la mume wako mimi sijui. Kakae na ndugu zenu mtafute mjue wapi alipo.
Siri, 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 siri ya kuzimu, binadamu sio wema. Siri, leo mimi nasema siri, binadamu hawana wema. Siri, siri ya kuzimu. Siri, siri, Binadamu sio wema, siri. Leo minasema siri, binadamu hawana wema, siri. Siri ya kuzimu.
Ni miaka 7 sasa tangu msaliti upotee. Naona umerudi.
Mimi sio msaliti, bali mimi nasimama kwenye haki.
Haki gani unaosimamia wewe? Naomba unisikilize. Naomba uniache nifanye hichi ninachokifanya.
Huu mchezo nimeamua kuingilia kati, hautaweza kufanikiwa kamwe.
Ole wako unishindwe kufanya hichi ninachokifanya, nitakupoteza.
Hivi vita nimeamua kuviingilia kati, hautaweza kufanikiwa. Na yule mtu uliyemtuma tayari nimeshamrudisha, na ile siri unayohitaji kutoka kuzimu hautaweza kufanikiwa kuipata, maana najua ukishaipata utasumbua sana.
Nani kakwambia mrudishe mtu wangu?
Sio kazi yako, ni maamuzi yangu mimi mwenyewe.
Niambie wifi yangu.
Mimi niko poa wifi yangu mimi.
Mbona umetulia mwenyewe una baya?
Nitafanyaje sasa japokuwa na matatizo lakini ndio hivyo.
Matatizo yepi tena?
Yaani huu mguu unaoona wifi yangu, kama ungechelewa kidogo tu ungekuwa nyumbani kwako. Wifi, mimi nina shida. Tena nina matatizo swa. Lakini sielewi ya matatizo na yatatua vipi. Leo siku ya 4 huwezi amini, kakaako hayupo hapa nyumbani. Na sijui hata alipo. Na nimejaribu kwenda mpaka kwa Visiga kumuulizia. Lakini Visiga ananiambia kwake hajafika. Sasa ndo napata mashaka atakuwa ameenda wapi?
Kwa unataka kuniambia amepotea, inawezekana vipi sasa?
Yaani siwezi kusema amepotea au la. Lakini sio kawaida yake. Leo siku ya 4 asiwepo hapa nyumbani kwake, kitu ambacho hakipo kabisa. Sasa ndo najiuliza atakuwa ameenda wapi mume wangu sasa.
Hamna bwana, kakaangu yupo. Ila ndo ana kawaida hiyo. Kuna muda anaondokaga nyumbani, anakaa siku mbili siku tatu anarudi tena. Ila anapoondokaga mimi sijajua anaondokaga wapi. Kwa hiyo kuwa na amani tu atarudi.
Lakini wifi sio kawaida yake. Mimi toka nianze kukaa naye sijawahi hata kumuona hata siku moja kwamba eti amepotea, sijui ameenda wapi, ameenda wapi. Yaani asionekane nyumbani kwake, kitu ambacho ni kigumu sana.
Mimi kakaangu namjua na nimekaa naye muda mrefu. Ila kujua kwamba anaenda wapi mimi sijui. Ila nimeshamzoea sasa hivi. Ndio maana nimekwambia kuwa na amani, atarudi hata hajapotea. Yule ni mtu mzima, itakuwa mishemishe tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia atarudi?
Atarudi, wewe kuwa na amani.
Sawa, mazali ndugu yake umesema, acha tuone.
Siri, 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 siri.
Ndugu yangu, mbona hai hai vipi?
Naomba unisikilize. Lengo la mimi kukupa wewe msaada, futa kabisa katika kichwa chako. Kwa sababu naona kabisa unanitafutia mimi matatizo. Unanichimbia mimi kaburi. Sijui unanielewa?
Mbona sikuelewi ndugu yangu? Na naona kama vile unanichanganya. Kwa sababu kwamba ya matatizo kweli mimi na matatizo. Na wewe uliahidi kunisaidia mwanzo mwisho. Sasa inakuwaje leo ndugu yangu?
Usichokielewa hapo wewe nini? Nimekwambia toa kabisa lengo la mimi kukusaidia. Unanitafutia matatizo. Matatizo unayonitafutia mimi makubwa. Matatizo mengine ninayoyapitia mimi toka nizaliwe sijawahi kuyapata hayo matatizo. Unaona kabisa unanichimbia mimi kaburi. Sikia nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwangu. Hiyo miguu yako hiyo nisione nyumbani kwangu.
Hebu Laya, mimi ni binadamu. Na kama labda kuna vitu nimekukosea, una uwezo wa kuniambia mimi ndugu yako nikajirekebisha tu kuliko haya mambo ambayo unaniambia, unazidi kunichanganya. Ina maana tena unataka kunisaidia, si ndio?
Hivyo unanielewa ninachokiongea? Mimi wewe sikuhusu kikeni wala kiumeni. Pambana mwenyewe na matatizo yako. Naona kabisa ili ni kaburi najichimbia mimi mwenyewe. Sitaki uje nyumbani kwangu. Na vile vile sitaki kujishirikisha na matatizo yako. Pambana na ndoa yako, pambana na mumeo. Na mimi niache na matatizo yangu. Sitaki.
Lakini kama mimi kuna sehemu labda nimekukosea, mimi binadamu itakuwa nimeteleza tu. Hebu tumalize hizi tofauti ili unisaidie ndugu yangu. Unafikiri mimi msaada napata wapi kama sio wewe?
Pambana na matatizo yako na ndoa yako na mume wako. Na mimi niache nipambane mwenyewe. Usitake kuniponza.
Usitake kuniponza, sitaki.
Siri ya kuzimu, binadamu sio wema. Siri leo minasema siri, binadamu hawana wema. Siri, siri ya kuzimu. Siri, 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 siri ya kuzimu, binadamu sio wema. Siri leo minasema siri, binadamu hawana wema. Siri, siri ya kuzimu,
Mangala, hukustahili kwenda kule ulipokuwa unaenda. Yule mtu aliyokuagiza sio mtu mzuri. Lengo na nia yake hapate siri ya kuzimu, na endapo akipata siri ya kuzimu atafanya mengi mengi ambayo sio mazuri.
Lakini mimi sikulijua hilo.
Sawa, sio kosa lako. Sasa kinachotakiwa uwe sambamba na mimi mpaka nitapomaliza vita na Visiga. Sijui umenielewa?
binadamu sio wema. Siri leo minasema siri, binadamu hawana wema. Siri, siri ya kuzimu. Siri, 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 siri,
Hivi Visiga, mpango gani muda wote haufanikiwi tu?
Ni kweli mpango haujakamilika. Na huu mpango haujakamilika kwa sababu kuna changamoto. Changamoto yenyewe ni kwamba Hamza amerudi.
Hamza amerudi. Kwa hiyo tutafanikiwa kweli? Lakini
Ndio, Hamza amerudi. Na ndio maana nimesema kuna changamoto. Kama unavyojua, Hamza alikuwa ni mtu wa kutupinga kila siku, na nadhani amerudi ili aharibu mpango wetu. Sasa basi, huu muda ni wa kupambana naye.
fanya ufanyavyo, lazima siri ya kuzimu ipatikane, maana bila hivyo hatuwezi tukamfufua mkuu wetu.
Ni kweli miaka yote tulikuwa tunashindwa kumfufua mkuu, na hii yote ni kwa sababu ya siri ya kuzimu. Ila kwa mwaka huu ni lazima tumfufue. Japokuwa Hamza amerudi na imani lengo lake ni kuharibu, ila nitapambana naye jino kwa jino. Kama unavyojua, ni lazima tumfufue mkuu ili mambo yetu yakae sawa kwenye chama chetu. Ila naomba nikwambie kitu kimoja. Hili jambo usije ukamwambia mtu yoyote. Kama tulivyokula kiapo kwamba hii ni siri, basi iendelee kuwa siri yetu. Umenielewa?
Haya sawa, mimi nimekuelewa.
Acha kufuatilia vitu ambavyo havikuhusu. Ni sawa sana kujichimbia kaburi wewe mwenyewe. Mumeo anafuatilia siri ya kuzimu na atakapoipata atakuwa mbaya zaidi alivyo sasa, na atakuteketeza hata wewe. Kwa kukusaidia zaidi, mtafute Hamza.
Usio na wasi kuhusu mimi. Mimi ni mtu mzuri tu kwako. Najua wazi unahangaika kumtafuta mumeo, ila mumeo yuko sehemu salama.
Mimi sijajua wewe ni nani na umelijuaje swala mimi kumtafuta mume wangu?
Kuhusu mimi usijali tena, ondoa hofu, ila mumeo yuko sehemu salama na atarudi akiwa mzima baada ya kumaliza alichoanzisha. Kikubwa kinachotakiwa huwe ni mtu mwenye siri. Hili ninalokuambia liwe siri yako, usije ukathubutu kumweleza mtu yoyote.
siri, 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 siri ya kuzimu, binadamu sio wema. Siri leo minasema siri, binadamu hawana wema. Siri, siri ya kuzimu. Siri, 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 siri,
Hivi mume wangu, unaweza ukaniambia ulikuwa wapi? Mavazi uliotoka nayo hapa na mavazi ambayo umerudi nayo sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Hivi unajua nimechoshwa na mambo.
Mke wangu, hivi vitu nikakwenda kuongelea ndani. Eh? Ndio kwanza nimefika, unaanza kuniulizia hapa mlangoni kweli? Hivi kweli mke wangu ndo adabu ya kwenu hii?
Mimi siwezi kwenda kuongea ndani. Naongea hapa hapa kwa sababu nimeshachoshwa na mambo. Ninachokitaka nipe talaka yangu niondoke nyumbani.
Nataka talaka yako. Kwa hiyo nataka talaka yako ili ukatoe siri zangu, si ndio? Eh? Nisikilize wewe mwanamke. Mimi najua kuoa, sijui kuacha. Sasa basi, utakaa humu humu ndani. Hakuna cha talaka, hakuna cha nini. Ndio akili yako inavyokutuma. Wewe unafikiri unaweza kutoka kwenye hii nyumba? Unataka kufa, si ndio? Unataka kufa? Ole wako utoe kwato zako.
Mimi naondoka, naenda nyumbani, nimechoshwa na mambo unayonifanyia. Kila siku nyumba hii ina vituko. Talaka utatuma kwenye simu. Siwezi kukaa katika hii nyumba, nimechoka. Unanitia aibu.
Subutu uone. Hamza, kila mwaka umekuwa ni mtu wa kupinga mambo yangu na kupinga kila ninachokifanya. Sasa basi, naomba uache niendelee kufanya hichi ninachokifanya. Wewe umeamua kutoka kwenye kikundi chetu, basi acha sisi tufanye mambo tunayoyafanya.
Naomba unisikilize kwa makini. Sio jambo rahisi nije kukuachia. Huje kupata siri ya kuzimu. Najua kabisa ukishaipata siri ya kuzimu hutakuja kumfufua mpuzi mwenzio. Na ukishamfufua dunia itapata shida sana.
Nisikilize, hii dunia sasa hivi inaendeshwa kiushetani, na sisi acha tuendelee kufanya mambo yetu ya kishetani. Naomba uruhusu nifanye hili ninalolifanya.
Eti acha tufanye mambo ya kishetani. Nani atakuruhusu? Nani atakubali huo ujinga? Sio kweli. Nitapambana na wewe muda wowote na saa yoyote.
Hamza, naona unaingia kwenye vita. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Usikimbie. Haina haja kuniogopa. Naomba mwambie Visiga, mpango anaotaka kufanya naomba uache. Aache kufuatilia siri ya kuzimu. Endapo mkikaidi, kitachowakuta sitaki tena lawama. Tusije tukalaumiana. Na ile maiti mwambie aachane nayo. Na sisi tumeelewana.
Sasa mume wangu atakuwa ameenda wapi? Na huko alipo sijui yuko sehemu salama au la. Ee Mungu nisaidie katika hili. Hivi huyu Laya amepatwa na kitu gani? Mbona tulivyopanga na alivyokuja kuniambia vitu viwili tofauti? Kwani kuna kitu gani hapa katikati? Kwa sababu nakumbuka tuliyapanga vizuri, lakini cha ajabu amekuja kunigeuka. Kuna nini? Na kama kuna chochote kingine, mbona hajaniambia? Haya, ngoja nione itakuwaje.
Shogangu, naona kimya. Vipi? Kwani ulifanikiwa kumuona mumeo?
Hivi Laya, wewe mimi unanichukuliaje? Yaani unachukulia unaniweza, unanichukulia kama mtoto, unanichukuliaje yani? Kwa sababu vitu ambavyo unaniuliza kama vile uvifahamu. Mimi na wewe si nilikuja siku ile kwako, tukazungumza na tukakubaliana kwamba utanisaidia kwa hali na mali. Utakuwa na mimi bega kwa bega katika matatizo yangu. Alafu leo tunaniuliza umempata mume wako sijui nini. Wewe ulikuja nyumbani kwangu juzi tu hapa. Umekasirika, unanichamba, unanifokea, yani umezungumza maneno ambayo hata sikuyatarajia ndugu yangu. Na mwisho wa siku hatukufikia hata mwafaka, huyo akaondoka zako. Alafu leo unaniuliza kama hujui eh?
Mimi nimekuja nyumbani kwako. Toka tulivyoonana mimi na wewe, leo ndo nakuja hapa nakuja kukusikiliza. Nimekuja lini sasa? Hivi unajua unanichanganya unavyoniambia hivi.
Hivi mimi sikujui wewe. Ulikuja siku ya asubuhi nyumbani, umekasirika. Unazungumza maneno ambayo hata hayapo ndugu yangu. Na mimi ndo nitarajia wewe ndo faraja yangu. Na ndo maana nikanyanyua miguu yangu nikaja kwako ndugu yangu. Wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Lakini jinsi ulivyokuja siku ile kunikataa, nimekosa nguvu kabisa ndugu yangu.
Hivi unajua unanichanganya unavyoniambia hayo mambo. Kwa sababu juzi nimekaa nyumbani kwangu, alafu akatokea mtu kama mimi. Yaani kama vile tupo mapacha. Unajua hivi vitu mimi vinanivuruga. Sasa nawe unavyoniambia mimi nimekuja na wakati ndo leo nakuja hapa kuja kukusikiliza, ndo unanichanganya. Kuna nini hapa kinaendelea? Alafu unajua wifi yako anajua kila kitu. Hiyo siri ya kuzimu anayoiongelea mume wangu. Wifi yako kumbe anajua kila kitu.
Unamaanisha wifi yangu Mwajuma?
Eh, si ndio wifi yako na wifi mwingine? Wewe kuwa naye makini.
Mbona unazidi kunichanganya Laya? Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Yaani huku mume wangu ana matatizo, huku wifi yangu naye kumbe anahusika. Yaani sasa mimi mbona sielewi? Na yeye ndo mtu wa mwisho kuja kunipa mimi faraja na kuniaminisha kwamba niamini mume wangu atarudi. Sasa unapokuja kuniambia hivyo unazidi kunichanganya Laya, sielewi mwenzio.
Uniamini usiniamini, ila hilo uliweke kwenye akili yako kwamba wifi yako anajua kila kitu. Ina maana hapo wewe anakung'onga tu. Kuna mchezo hapa katikati unaendelea.
Sasa mimi nitafanyaje ili mume wangu arudi? Kwa sababu wewe ndo ninayekutegemea ndugu yangu. Kila mtu unaona yuko upande wangu mimi.
Dada, swala la mimi kukusaidia, mimi hapo tena sina mawazo. Kwa sababu mimi mwenyewe nishakiamsha nyumbani kwangu, nataka talaka yangu niende nikapumzike. Nishachoka kabisa na mambo.
Sasa wewe unadai vipi talaka wakati mimi ndo nakutegemea wewe unisaidie? Sasa wewe ukishaondoka mimi nitanisaidia nani ndugu yangu? Hebu tufanye kwanza hili swala. Mume wangu akisharudi hayo mengine yatafanyika ndugu yangu.
Ila lakini mwenzio nimechoka. Mateso nayopitia kwenye ile nyumba. Kama ungekuwa wewe sijui kama ungeweza kustahimili.
Siri, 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 siri ya kuzimu, binadamu sio wema. Siri, leo minasema siri, binadamu hawana wema. Siri, siri ya kuzimu.
Dada, fadhali nimekukuta. Hivyo mguu ulikuwa unakuja kwako.
Basi twende.
Naona nikija huko tutachelewa, bora tuongee hapa hapa. Dada, kama unavyojua matatizo yangu na mume wangu, lakini sasa hivi sasa naona imezidi. Tena yamezidi mpaka mume wangu mwenyewe namuogopa.
Yaani ile janaume la ovyo. Kwa kweli mdogo wangu navumilia. Mimi nikwambie tu kitu kimoja. Kuliko kuendelea kubaki kwenye ndoa yenye manyanyaso, yenye mateso, ni bora uondoke. Unakaaje na lijitu ambalo hata lieleweki kama ni lijini, lishetani, limwandazimu, unalala nalo kitanda kimoja? Ah, mimi kwa kweli ningekuwa mimi nisingeweza kuvumilia kabisa. Yaani ningeondoka mapema mchana kweupe jua linawaka. Yaani ninachokushauri ni bora ukabebe vitu vyako uondoke. Kwa sababu gani? Huyo mshenga mwenyewe hana lolote mpaka sasa hivi. Unawezaje kuvumilia? Yaani hakuna mtu yoyote anayeonyesha msaada katika hili. Na lijitu ndio limekukalia kooni hivi. Unawezaje kuendelea kukaa? Sikiliza nikwambie, weka bebe kile kilichokuwa chako unachoona cha umuhimu. Beba, sepa. Mimi hapa naenda zangu hivyo, nikirudi nitapitia huko huko. Yaani je nilichambe? Maana lijenoma hata lieleweki. Nije nimpe makavu yake, alafu niondoke zangu.
Kwa hiyo dada, unanishauri niondoke, nitoroke?
Ondoka. Au unataka mpaka uje ufie pale? Ondoka, wewe ondoka. Mimi nitakuja kwa muda wangu. Yaani naenda hivi safari zangu, nikitoka na huku nakuja. Fanya hima. Hapa tusipoteze muda. Usije ikawa unaingia, yeye anatoka. Au wewe unatoka, yeye anaingia. Fanya uende kabla yeye hujamkuta pale au hajakukuta.
Sawa dada, ngoja nikafanya hivyo maana Labda nahisi nitapumzika.
Basi sawa, mimi naenda zangu hivi, nikitoka na huku ndo naondoka zangu nyumbani.
Siri, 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 siri ya kuzimu, binadamu siyo wema. Siri, leo minasema siri, binadamu hawana wema.
Aha, shemeji, karibu nyumbani.
Nimeshakaribia shemeji.
Siri, siri ya kuzimu.
Tena nimekaribia haswa. Yaani kumbe niyasikiayo yote ni kweli.
Shemeji, unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Kitu gani usichokijua shemeji yangu wewe? Na utu uzima huo uliokuwa nao. Kipi usichokielewa hapa mimi ninachokizungumza? Yaani wewe shemeji wa ovyo wewe. Haufai hata kwenye hiki kijiji. Ha! Yaani mdogo wangu kumbe anapitia changamoto nyingi, anapitia shida.
Unajua sawa umekuja, lakini kama umeniweka kwenye mabano kwa sababu umesema kwamba kumbe haya yasemwayo ni kweli. Ndio mimi nataka nifahamu hayo yasemwayo. Kama kuna tatizo basi tulitatue shemeji yangu.
Haswa uyasemayo ni kweli. Nimekuja. Na nimekuja sio kukuuliza, nimekuja kukwambia. Tabia yako unayoifanya sio nzuri. Yaani hiyo mikanzo yako unaoivaa na hiyo misuli yako unaoivaa, yaani unafanya dini kama kifichio cha mambo yako machafu unayoyafanya. Kumbe na wewe unapaa eh? Unakaa kwenye vile viungo, ikifika usiku unapaa, unaruka, unaenda huku, unaenda huku, unaenda huku. Ha! Yaani haufai, haufai kwenye jamii hata kidogo.
Sikiza nikwambie shemeji, hayo yote uliyosikia sio uongo. Hicho si ndio kilichokuleta hapa nyumbani? Basi nikwambie kitu kimoja, hivyo vyote ulivyovisikia ni vya kweli, na nilishamwambia hata mdogo wako kwamba mimi nafanya haya ni kwa manufaa yangu mwenyewe, na sipendi mtu yoyote aniingilie kwa hichi ninachokifanya. Na mtu akiniingilia kwenye jambo langu, basi atakuwa amechokoza vita. Sasa kwa hili naona shemeji, umekuja kuchokoza vita. Nikwambie tu kitu kimoja, karibu kwenye vita.
Sikutegemea kabisa kama na wewe shemeji ungekuwa unapaa. Yaani unakaa kwenye vile viungo unaruka, umeenda huku, umeenda huku, umeenda huku. Mchawi mkubwa wewe. Unataa haya. Kila lenye mwanzo likosi kuwa na mwisho. Mwisho wako utafika.
Siri, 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 siri ya kuzimu, binadamu siyo wema. Siri, leo minasema siri, binadamu hawana wema. Siri, siri ya kuzimu.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Kwa nataka uondoke ili ukatoe siri zangu, si ndio? Nilishakwambia siwezi kukupa talaka. Najua nikikupa talaka utaenda kutoa siri zangu. Beba begi lako rudisha ndani. Beba begi lako. Shenzi mkubwa.
Siri, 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 siri ya kuzimu, binadamu siyo wema. Siri, leo minasema siri, binadamu hawana wema. Siri.
Nitatokaje katika hii nyumba? Na nawezaje kumpata Hamza? Kwa sababu nisipotoka katika hii nyumba lazima nitapoteza maisha yangu. Maisha haya mpaka lini?
Najua unateseka sana kwenye maisha yako, na chanzo cha mateso hayo ni mume wako.
Lakini Hamza, ulishapoteaga miaka mingi iliyopita. Iweje leo upo hai?
Sawa, swali zuri. Mimi nilipotea kwa sababu nilichaguliwa kulinda siri ya kuzimu. Watu wabaya wanahitaji siri ya kuzimu, hasa akiwemo mume wako.
Lengo, nia na madhumuni kumfufua kiongozi wao, na endapo akifanikiwa kumfufua kiongozi wao, basi dunia haitakuwa sehemu salama. Na ndio maana mimi nalipinga hilo miaka yote. Ila usijali, mimi nitakupa nguvu ili mumeo asije akakuzuru kwa chochote.
Haya, unaweza kuniambia umetoka wapi na nilishakukataza kutoka humu ndani?
Nimetoka kwa Hamza.
Unasemaje?
Nimetoka kwa Hamza.
Hivi wewe mwanamke una nini? Eh? Una matatizo gani? Kwa nini umetoka hapa nyumbani kwenda kwa mtu ambaye mimi ni adui yangu? Sasa naona ulichokuwa unakitafuta kimeshakaribia. Sasa ngoja ukipate. Nilikuwa nakwambia kwa mdomo tu kuwa nitakuonyesha, na haujanijua vizuri mimi ni nani.
Hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Na kila siku anayeua kwa upanga naye anakufa kwa upanga vile vile.
Siri, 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 siri ya kuzimu. Binadamu siyo wema, siri. Leo minasema siri, binadamu hawana wema, siri.
Visiga, hii ni mara ya mwisho. Nilishakwambia acha kufuatilia siri ya kuzimu, hukutaka kunisikia. Ila utapoendelea utakuwa ndo mwisho wako.
Hamza, mimi najua wewe siri ya kuzimu unayo. Sasa basi, naomba unipatie hiyo siri ili niendelee kukamilisha mambo yangu. Na usiponipatia basi hichi ndo kitakuwa kifo chako.
Heti kitakuwa ndo kifo chako. Unahitaji siri ya kuzimu? Chukue kama naweza.